Mpenzi mtazamaji wa The Title Media, karibu sana katika YouTube channel yetu, lakini pia hakikisha kwamba unajiunga nasi kwa kusubscribe. Moja kati ya tukio kubwa kabisa ambalo siku ya leo ni tukio la kilele cha wiki ya wananchi, nazungumzia awa Yanga au Dar es Salaam Yanga Africans. Leo ndio ilikuwa kama sherehe yao au sikukuu yao. Sasa katika siku ya leo kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vimetokea, na alikuwa msanii mkubwa kutoka Afrika Mashariki, na maanisha kwamba Harmonize. Maanake sasa hivi ukitaja wasanii watano bora Tanzania, hauwezi ukaacha kumtaja Harmonize, huwezi kumwacha kumtaja Rayvanny, Ali Kiba na Diamond Platnumz, na yeye yupo katika listi ya wasanii hao wakubwa. Sasa siku ya leo Harmonize alishuka pale kijeshi, yani kama anaenda jeshini, unajua wanajeshi wanaweza kupita kwenye kamba. Sasa Harmonize siku ya leo alikuwa ameingia stejini kwa staili hiyo, na jinsi ambavyo kafika pale stejini, kuna muda bana pumzi zilimshinda mpaka akadondoka chini kabisa, na sijui kamba wa kufunga vizuri. Na kuna baadhi ya watu ambao walisema da, vipi Konde Boy mjeshi, mbona ameanguka vile kama mzigo, alafu mabodyguard wapo mbali, hata godoro songetega pale. Lakini hiyo yote ni hajari kazini. Lakini bana, kuna baadhi ya watu ambao of course, yani da, unajua Simba na Yanga ni wapinzani. Sasa Manara amemposti ng'ombe, yani ng'ombe kamposti katika kurasa yake ya Instagram, yule ng'ombe yani kama ni Harmonize hivi, yani anashushwa hivi, alafu akaandika dua zenu ndugu zangu, yani akimaanisha kwamba tumuombee ili asije akadondoka. Umeona bana, huyo ni Haji Manara, na komenti hiyo na hiyo posti hiyo ina komenti zaidi ya 6370. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamecomment kama Baba Levo akasema Kwedra, Flavian Matata akasema da, ila wewe, akacheka. Lakini pia bila kusahau katika hiyo ajali ambayo Harmonize alipata baada ya kushuka pale uwanja wa Mkapa Stadium, kuna baadhi ya watu ambao wali comment, walienda sasa kwenye peji ya Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba, wakaandika baadhi ya maneno. Mondi alikuwa ameposti picha ya kutangaza show ya Rayvanny, ambayo akacomment akasema kwamba je, ujamaa anaitwa Anch Bold akasema kuna kijana wako kaanguka huku, nafikiri amesahau mazoezi ya WCB. Kuna kijana wako kaanguka huku, nafikiri amesahau mazoezi ya WCB. Diamond Platnumz akasema kwamba, akajibu, unajua sometimes hao mastar nao comment unajibu, na muda huo jamaa kipindi amecomment, comment zilikuwa 856. Jamaa alipo comment hivyo Diamond akasema hivi kwamba, akamtaga akasema nini, ajali kazini inatokea wakati mwingine, msimcheke, muombeeni ndio uungwana. Afu akaweka dole. Yani hayo maneno ambayo ameongea Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba kutoka mbuga ya Tandale. Yani huyu ni baba yake Harmonize katika swala zima la muziki, na tutambue kwamba WCB Wasafi msanii wa kwanza kabisa kusainiwa pale ni Harmonize TZ, na alikuwa pale ni msanii wa kwanza kabisa, na watu wengi sana wanamsema ni mtoto wa kwanza wa WCB Harmonize, yani Diamond kuanza kuzaa wasanii au kuanza kuzaa watoto katika swala zima la muziki. Huyu ni Harmonize, ni mtoto wa kwanza pekee, na alikuwa anampenda sana, na naamini mpaka leo anampenda sana kwa sababu anaona vitu anavyofanya, anafanya vitu, anafanya kazi nzuri sana. Lakini pia imekuwa tofauti kwa Haji Manara, na Haji Manara kafanya hivi kwa sababu huu ni utani, unajua utani wa Haji Manara bana, yani inabidi uvumilie na atambue kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi wa siku nyingi sana. Kwa hiyo Manara bana yeye akaamua tu afanye hivyo na kuposti hiyo clip kuonyesha kwamba picha